Imeonekana mbinguni.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Leo tarehe 15 mwezi Agosti mwaka 2025, kanisa mama yetu anafanya sherehe ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni. Leo kanisa zima duniani linasherehekea kwa furaha kuu kupalizwa mbinguni kwa Bikira Maria mwili na roho. Hii ni moja ya sherehe zilizo na nafasi ya juu kabisa katika kalenda ya liturujia ya kanisa, ikiwakilisha kilele cha heshima ya Mungu kwa kiumbe aliye mnyenyekevu kuliko wote, lakini aliyechaguliwa kwa heshima ya juu zaidi. Katika waraka unaojulikana kwa jina la Munificentissimus Deus wa mwaka 1950, Papa Pio wa 12 alitangaza rasmi kuwa mama wa Mungu asiye na doa alipomaliza maisha yake hapa duniani alipalizwa mbinguni mwili na roho katika utukufu wa mbinguni. Heri aliyesadiki, maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 45. Kwa maneno haya Elizabeti anamkaribisha Maria ambaye amemtembelea. Heri hii ndiyo inayosikika mbinguni na duniani, kizazi baada ya kizazi. Rejea Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 48. Maria ni heri kwa sababu aliamini mara moja neno la Bwana na alikubali bila kusita mapenzi ya Mwenyezi Mungu yaliyojulikana kwake kwa ujumbe wa malaika Gabrieli. Tunaweza kuona katika safari ya Maria kutoka Nazareti akimwendea Elizabeti kuwa ni kielelezo cha mapema cha safari yake ya kiroho ya pekee ambayo ilianza na ndio yake siku ya kutangazwa Bwana. Safari hiyo ilikamilishwa kwa kupalizwa kwake mbinguni mwili na roho. Ni safari ya kuelekea kwa Mungu iking'aa na kuungwa mkono na imani kwa kila hatua. Mtaguso wa Pili wa Vatikano unasema kuwa Maria aliendelea katika hija yake ya imani na alidumu kwa uaminifu katika muungano wake na mwana wake hadi msalabani. Lumen Gentium nambari 58. Kwa sababu hii alimfurahisha mfalme wa ulimwengu kwa uzuri wake usio kifani, kiasi kwamba sasa akiwa ameunganishwa naye kikamilifu kwa mwili na roho, anang'aa kama malkia aliyesimama mkono wa kuume wa mfalme. Ndugu zangu, katika sikukuu ya leo liturujia inatualika wote kumtazama Maria kama mwanamke aliyevikwa jua, chini ya miguu yake mwezi, na kichwani mwake taji la nyota 12. Ufunuo wa Yohane sura ya 12 aya ya kwanza. Ndani yake kunang'aa ushindi wa Kristo dhidi ya Shetani aliyeelezwa kama yule joka kubwa jekundu. Ufunuo wa Yohane sura ya 12 aya ya 3. Maneno haya ya utukufu na kwa mapambano kati ya Mungu na Shetani, kati ya mema na mabaya, kati ya neema na dhambi, kati ya uzima na mauti. Hata hivyo, tangazo la Pasaka tulilosikia katika maneno ya Mtume Paulo, rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 20, inaweka msingi wa tumaini la hakika kwa kila mtu. Bikira Maria ni mtakatifu aliyepalizwa mbinguni, ni taswira yenye mwanga wa fumbo hili na la tumaini. Maria aliyepalizwa mbinguni kwenye utukufu anaonekana leo kama nyota ya tumaini kwa kanisa na kwa binadamu wote duniani. Kuinuliwa kwake kwa utukufu hakumtengi na watu wake wala matatizo ya dunia, bali kunamwezesha kushughulikia kwa ufanisi mambo ya binadamu kwa umakini ule ule alioonyesha aliposababisha muujiza wa kwanza kutoka kwa Yesu katika harusi ya Kana. Kitabu cha Ufunuo kinasema kuwa mwanamke aliyevikwa jua alikuwa na mimba, ali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ufunuo wa Yohane sura ya 12 mstari wa 2. Hii inatufanya tukumbuke maandiko ya Mtume Paulo, kujua ya kuwa viumbe vyote pia sasa vinaugua pamoja navyo, vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, bali na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaungulia mioyoni mwetu, Tukikubali kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu, kwa maana tuliokolewa kwa tumaini hili. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 22 mpaka 24. Ndugu zangu, tunapoazimisha kupalizwa kwake mbinguni mwili na roho, tunamwomba Maria awasaidie wanaume na wanawake wa wakati wetu kuishi duniani kwa imani na tumaini, wakitafuta ufalme wa Mungu katika mambo yote. Awasaidie waamini wawe wazi kwa uwepo na kazi ya Roho Mtakatifu, Roho muumbaji na Roho muishaji anayeweza kubadili mioyo, atuangazie akili zetu kuhusu hatima inayotusubiri, yaani hatima ya kupata heshima ya kila mtu na heshima ya mwili wa binadamu. Maria uliyepalizwa mbinguni, ujionyeshe kwa wote kama mama wa tumaini, ujionyeshe kwa wote kama malkia wa upendo. Bikira Maria uliyepalizwa mbinguni, utuombee.